Huyu mzee anaitwa Ude, ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria na utajiri wake ni wa kutoa kafara. Sasa anashangaa kumwona mtu aliyemtoa kafara amerudi tena nyumbani kwake. Tena akasema ataishi naye hapa nyumbani. He! Filamu inaitwa Living Sacrifice, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa mzee Ude akiwa amelala, kuna ndoto moja ikamjia usingizini. Alikuwa anaendesha gari vizuri tu, ghafla akatokea mwanamke kando yake, tena alikuwa anatoka damu vibaya mno. Ikabidi asimamishe gari, akatoka nje, maana si hali ya kawaida hii. Alikimbia kishenzi yani. Kila anakoelekea njiani anakutana naye, kila anapoenda anakutana na huyu mwanamke. Mzee akakurupuka kutoka usingizini, haelewi hii ndoto ina maana gani. Ilimpa mawazo mengi kishenzi yani. Kwenye hiki kijiji kuna huyu bibi hapa anaitwa Chisom, ana nguvu kubwa vibaya mno, kiasi kwamba ashakatazwa kulala na mwanaume yeyote yule, maana akifanya hivyo tu huyo mwanaume anakufa au anapoteza nguvu za kiume. Kwa hiyo ameamuaga kutumia nguvu zake kuwatibu wanakijiji bure kabisa. Mgonjwa aina yoyote akifika hapa lazima aponywe tu, tena ndani ya muda mfupi tu. Sasa kuna huyu mzee hapa akamleta mwanaye amezimia. Mzee akasema alidondoka tu wakati anacheza na wenzake. Chisom akafuata dawa kisha akaja kumtibia mtoto hapa, akakaa sawa muda huo huo. Chisom anafanya hivi bure kabisa, hataki malipo ya aina yoyote ile, maana anataka asitumie nguvu zake kwenye kuwasaidia wanakijiji. Hiki ni kikundi cha matajiri ambao wanapata pesa zao kupitia kafara. Wao wanajiita Brotherhood. Sasa Ude ikabidi asimulie ndoto yake ambayo aliiota jana usiku. Akasema aliota anaendesha gari, mara akatokea msichana kwenye gari yake, mwili wake wote unatoa damu. Alikimbia vibaya mno, akawa ananifuata kila sehemu. Kama nisingekuwa mtu imara angeniua yule. Mkuu akasema sababu ni kuwa kafara yako imekataliwa, hauna ulinzi tena sasa hivi, kwa hiyo chochote kinaweza kukutokea muda wote ule. Ude akauliza, hii maana yake nini sasa? Imekuwaje? Ulishindwa kufuata masharti tuliyopewa kivipi? Mbona kafara yangu ilikubaliwa tu? Akaambiwa anapaswa atoe kafara nyingine. Kafara hii lazima awe mwanamke wa miaka 30 na kuendelea ambaye ni bikra. He, he. Sasa atampata wapi mwanamke bikra wa miaka 30 na kuendelea? Maana mwanamke wa miaka 15 tu kumpata bikra sasa hivi ni ngumu sana. Uda akasema mwanamke wa namna hiyo Nigeria hayupo. Jamani, na nyie semeni, mimi nitampata wapi huyo mtu sasa? Ilikuwa ni adhabu nzito sana kwa Ude. Alilalamika kishenzi yani. Maana kumpata bikra miaka 30 ni ngumu sana ise. Kiuhalisia kabisa kwenye maisha ya sasa kumkuta mwanamke na miaka 30 na yuko bikra ni ngumu sana mazi. Tuambizane tu ukweli. Hema akasema anapaswa awe mtulivu sana kipindi hiki. Kwa hiyo awatumie vijana wake kumtafutia huyo mwanamke kwanza, wakimkosa ndo warudi kilingeni tena. Mzee akasema watoto marafiki zake tu ambao hawajafikisha hata miaka 25 hawana hizo bikra, na wengine wana watoto mpaka sasa hivi. Huyo wa miaka 30 atamtoa wapi sasa? Labda muombe mwenyewe. Sasa Ude akawa anawatuma vijana wake walete mali. Kila akiwapima wanaoletwa anakuta kambi shakatika kitambo tu. Kila anayekuja anakuta kambi shakatwa. Alipima wasichana wengi sana na wote hawana kamba. Noma sana hii. Uda akasema amewapima zaidi ya wanawake 50 na wote hawajakuta mwenye bikra hata mmoja. Halafu kuna mtu kakaa tu huko anasema nimletee mwanamke bikra kwenye nchi hii ambayo mwanamke kuwa na bikra ni kama kosa. Mimi namtoa wapi? Emma akamwambia aendelee kujaribu tu, lakini kwa kikao kijacho kama akikosa basi watasema labda unaweza katoa njia nyingine tena ambayo mchiza anaweza kuifanya. Mzee Uda ana ujenzi hapa kijijini, kwa hiyo akawa amekuja kukagua mradi wake. Wakati anatoka akakutana na kijana mdogo sana, akawa amemsimamisha, akataka kufanya yake hapa. Chisom akamzuia. Kutokana na nguvu alizonazo ameshajua mzee anataka kufanya nini hapa, akawa amemfukuza yule dogo aisee, ikawa ndo ponapona yake hapa. Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Ude, badilisha njia zako. Maovu yote ambayo unayafanya tunayajua. Unajua unaongea na nani? Mimi naweza kuwapoteza watu, naweza nikaagiza vijana wangu tu wakupoteze wewe. Chisom wala haogopi kabisa, akasema anamtazama, macho yake yako na yeye, kisha akawa amesepa. Mzee kaharibiwa mipango yake kabisa. Ikabidi aulize ni nani hiyo binti, akaambiwa ni mganga wa hiki kijiji anaitwa Chisom. Kwa hiyo ana nguvu kubwa sana boss, mwanaume yeyote ambaye atalala naye anaweza kupotea au kupoteza nguvu zake za kiume. Kwa hiyo akaamua asilale na mwanaume yeyote yule ili atumie nguvu zake kwenye kuponya watu. Mzee ndo akajua sasa kumbe huyo binti ni bikra eh? Akaagiza vijana wake wamtafute. Kweli bana, Chisom akiwa anatafuta dawa zake hapa, wakaja vijana wa Ude wakamkamata, kisha wakaondoka naye aise. Basi bana, Ude akaileta kafara yake mbele ya mkuu wake. Basi ibada ikapigwa hapo na mbiwa, kisha mkuu akaipeleka kafara kwa mizimu. Ude moyo wako umetulia sasa, kamaliza jukumu alilopewa rasmi. Kaipata kafara aliyokuwa anaitafuta kwa muda mrefu. Siku hiyo akafanya sherehe kubwa mno. Mzee amebaki na amani ya moyo kabisa. Basi ni kujipongeza na vinywaji vya moto moto tu hapa. Si mnaona eh? Ude usiku akiwa amelala akaja Chisom, mwanamke ambaye amemtoa kafara mapema leo. Akamtazama kisha akakaa kitandani. Ude ameuchapa tu haelewi. Baada ya muda Chisom akaamua aondoke tu. Ude alikuwa hajitambui bado. Ude mchana wakati anaangalia TV akasikia mlango unagongwa. Alipofungua kumuona mtu. Alipogeuka nyuma akamkuta Chisom.
Macho alimtoka huyo. Kwa nini unapiga kelele kama mtoto? Umeingiaje hapa? We ni nani? Unafanya nini hapa? Haunikumbuki kabisa. We si ndio umenileta kwako? Nilikuwa na mishe zangu za kuponya watu, ukaja kunichukua. Mzee ndo akakumbuka sasa. Wewe si nimekutoa kafara jana usiku? Ndiyo, ni mimi. Ulipaswa kuwa umekufa. Unafanya nini hapa? Kiuhalisia nilikufa jana usiku, lakini wakuru wako wamenirudisha kwako. Kufanya nini? Wamesema muda wangu haujafika, wakasema nirudi kwako. Hata mimi nilitaka kubaki huko, ni pazuri sana. Sasa mimi ni nani niwakatalie wakuru wako? Nikwambie tu kuwa wana hasira sana na wewe, unapaswa uwaombe msamaha. Mzimu ukasema umechoka sana, kwa hiyo naenda kupumzika. Upumzike wapi? Unapaswa upumzike kwa amani wewe, sio nyumbani kwangu. Uda akawaka kishenzi yani. Uda alimtafuta Chisom kila chumba, lakini hakumuona. Sasa huyu aliyesema ameenda kupumzika kaelekea wapi? Yaani anapumzikia wapi huyu? Mawazo yakawa yanaitesa sana akili ya Ude. Muda wa msosi akamwagiza mfanyikazi wake amletee msosi, lakini cha kushangaza akamletea Chisom aise. He, mzee anataka mazoea sasa. Akawa amesepata chakula hataki kula kabisa. Wewe ungekula hapa. Huyu bibi anaitwa Ada, ni mdogo wake Ude. Leo amekuja kumtembelea kaka yake. Si akakutana naye mlangoni, alikuwa anaogopa vibaya mno. Kuna nini? Hakuna kitu. Unasema hakuna kitu na unakimbia. Baada ya muda Chisom akawa anapika. Mkumbuke huyu ni mzimwe, kwa hiyo anampikia Ude hapa. Ude akiwa chumbani akaja mdogo wake Ada. Ikabidi amuulize, kwa nini hujaniambia kama una mgeni? Ude mwenyewe akashangaa, mgeni gani? Nimeona msichana anapika jikoni, ameniambia ni mke wako. Dada mtu anataka kujua nini kinaendelea, maana hajatambulishwa. Ude bado haelewi. Akasema humu ndani tupo watatu tu, mimi, wewe na dada wa kazi, hakuna mtu mwingine. Sasa Adi ikabidi amlete jikoni. Mzee akamkuta Chisom hapa, eh? Sema sasa. Adi ikabidi aulize, we ni nani? Nimekuambia mimi ni mke wake. He, ndo akuogope. Kuna muda anakuwa kama mtoto hivi. Mzee anaogopa vibaya mno, akawa amesepa. Ada naye akaondoka tu. Hii kesi ishakuwa nzito hapa. Ikabidi Uda amwambie ukweli Ada kuwa ule ni mzimu aliutoa kafara siku kadhaa nyuma, kwa hiyo umerudi. Kwani hawakumkubali? Walimkubali, yani siku hiyo hapakuwa na shida kabisa. Lakini nashangaa tu kesho yake akarudi. Sasa watafanya nini hapa? Kasheshe hili hapa mtu wangu. Mara mzimu kaleta chakula, ukamwambia Ude msosi upo tayari. Mimi nile chakula chako, labda nimelogwa. Wakawa wamesepa hapa chumbani, yani hawataki kabisa kukaa na mambo ya mizimu. Sasa leo mzee kuna pisi ya moto mno ameivusha hapa ndani. Wakati anataka kuichapa, Chisom mzee akaja akasimama kando ya kitanda. Mzee ngome ikagoma kabisa hata kupanda, ikabidi asepe tu. Alilalamika huyo mzee. Alipotoka Chisom akajitambulisha kuwa ni mke wa Ude. Ile nyama ikapata hofu vibaya mno, ikawa imetembea, ilikuwa na wasiwasi kishenzi yani. Chezea kufumaniwa wewe, hakuna mtu anayependa hata kidogo. Mzee naye akataka kusepa, Chisom akafunga mlango. Chisom akauliza, kwa nini umeleta mwanamke mwingine ndani na mimi nipo? Upo hapa kama mkeo, usije kufanya tena huo ujinga. Sawa? Sasa tutafanyaje? Unabishana na mimi? Kwani mimi kichaa? Wewe ni mkubwa bana, siwezi kubishana na wewe. Ikabidi Ude aanze kufuata maelekezo ya Chisom sasa. Hadi ofisini Chisom akawa anamfuata Ude. Akifika tu lazima ambadilikie mteja wake, atamfokea hadi achanganyikiwa ise. Sasa leo Chisom amemletea chakula Ude ofisini. Kwa nini usiende kupumzika kwa amani tu? Bado sana, huu ni mwanzo tu. Hizi taarifa hadi Ema zikamchanganya sana. Hajawahi kusikia kitu kama hiki. Mzee akasema kuna muda mwili wako ulikuwa unachemka sana. Akatafuta kabinti fulani hivi kadogodogo ili afunge magoli yake, ila anataka kuichapa tu. Akatokea. Ema akasema hii lazima aipeleke kwenye kikao. Leo kuna pisi nyingine kaipata Ude. Wakati anaipiga Kiswahili, Chisom akatokea kwa nyuma. Akamwasha kibao Ude. Akasema anadanganya huyu. Nyami ikabidi uulize, huyu ni nani na kaingiaje humu? Mimi ni mke wake. Mchepuko akashuka kwa gari haraka mno. Mme wa mtu sumu aisee. Haya, twende. Twende wapi? Ulipokuwa unaelekea sipajui, njoo uendeshe mwenyewe. Chisom akaomba usukani. We, nani apeleke mzimu gesti? Ude akagoma kabisa aisee. Baada ya muda Chisom akamfuata mkuu wao kilingeni. Nguvu zikaanza kushindana hapa. Chisom akampiga bomu la maana mkuu, kisha akawa amesepa. Akaacha anateseka tu hapa kilingeni. Upande wa pili huku Ude naye anaomba miungu yake. Anaomba ulinzi, anaomba utajiri ambao hawezi kuuelezea. Mara Chisom akaja akasema wakulu wake wanasumbuliwa tu. Akamwasha bakora za kutosha Ude. Mzee akatoka nje akachapika vibaya mno. Anasema kuna mzimu pale ndani. Alipotaka kusepa tu geti likafungwa. Yaani hatoki mtu wala haingii mtu. Lazima chezeshewe tu. Alichezeshewa bakora za kutosha tu naambiwa. Mlinzi si akataka kuingilia ili vagi, naye akala ya kichwa. Mzee akaona hapa sasa atakufa, akatoka mbio vibaya mno. Mlinzi akabaki analia kishenzi yani. Anasema kichwa kinamuuma na kimekuwa kizito mno baada ya kuchapwa bakola moja tu. Huku kilingeni kila mtu anasema biashara yake inashuka.
Wanafikiri kuna tatizo limeanza kuwapata hapa. Wakamwomba mkuu kama vipi aangalie kama kuna tatizo. Mara Uda akaja amepigika vibaya mno. Mkuu akasema kwa sasa hawezi kujiunganisha na miungu ya Brotherhood, kila nikijaribu kafara zinanigomea kabisa. Uda akasema kwa kile kilichotokea nyumbani kwake hawezi kurudi tena. Mkuu akasema amegundua huyu mwanamke ana nguvu za ajabu sana. Baba yake kabla ya kufariki alikuwa mganga wa kienyeji. Kila mtu akawa anamlaumu Ude hapa, kwa nini kamleta huyu mwanamke hapa? Mlikuwepo wakati napewa masharti, nikawaomba lalamikeni, lakini mlikaa kimya tu. Alikuwa amebaki mwanamke bikira peke yake hapa mjini. Sasa mimi ningefanyaje? Kwa hiyo tunafanyaje? Itabidi tumzuie kutembea tembea ovyo. Pale pale Chisom akatokea tena, aliwachezeshea bakora za kutosha tu hapa, acha wote wakimbia hapa ndani. Hakuna aliyekuwa anataka kubaki aisee. Yani hakuna za nguvu alizonazo, hakuna cha chochote kile. Kila mmoja alikuwa anaokoa maisha yake, yani ni mbio vibaya mno. Walikimbia hadi kichoko kikagusa visigino. Uda akarudi nyumbani kachoka vibaya mno, amepigwa kama mhalifu. Ada akasema anapaswa afanye kitu hapa. Mara Ada akasikia sauti, ikabidi waende kutazama kuna nini huko. Walipofika hapa, kila mtu hataki kuingia wa kwanza. Nani ataanza kufungua mlango sasa? Ada hataki. Huku ndani Chisom alikuwa anakusanya kila kitu. Ada hata kufungua mlango hataki kabisa. Mzee anampa amri afungue na nini. Ada yupo makini sana, hataki kabisa kugusa huo mlango. Mwisho Uda akaamua aingie mwenyewe tu, akatoka na kimbia kishenzi yani. Chisom akasema anamsaidia kusafisha chumba tu, wala afanye kitu chochote kibaya. Mzee akaja kuagiza vijana wake waingie ndani, kama vipi wamtoe Chisom. Vijana wakagoma, maana wanaujua mziki wa Chisom vizuri sana. Baada ya muda Chisom akatoka, alikuwa anaenda kutupa uganga wote ambao unamilikiwa na Ude. Noma sana mtu wangu. Upande pili kwa Ada amekuja kwa mganga kutafuta suluhisho, akampa vitu viwili vya kuvaa, kimoja shingoni, kingine mkononi. Sasa Uda akivivaa hivi tu atakuwa salama kabisa, hata huo mzimu hautamsumbua tena. Ada akiwa anarudi nyumbani akakutana na Chisom njiani. Chisom akasema, unadhani unaweza kunizuia na huo ujinga wako uliobeba? Ada akaogopa kishenzi, yani kila akijaribu kukimbia anamuona Chisom mbele yake. Unajua maovu ambayo kaka yako anayafanya, lakini bado unamsapoti. Wewe ni nani? Si ukapumzike kwa amani huko. Chisom akamwasha kofi. Pale pale Ada akawa kichaa. Nguvu za mganga wake zimeshindwa kumlinda. Chisom ana nguvu vibaya mno. Udi ikabidi amfunge kamba dada yake sasa. Hana namna tena hapa maana ashakuwa kichaa. Mara Chisom akatokea, akamwambia silie. Umenipiga alafu unaniambia nisilie. Ndo nini sasa? Unavyojisikia ndo wanajisikia watu ambao kila mara unawaumiza. Maisha lazima ya balance. Utaendelea hivi hadi lini? Hadi utakapoomba msamaha kwa wakulu wangu. Nimechoka, niambie nifanye nini? Nipo tayari kuomba msamaha. Chisom akamtaka mfuate. Nani akufuate? Kwenda wapi? Kama kuna vitu vya kusema niambie, nitasema hapa hapa. Hata kulala chini mimi nitalala. Kama kweli unataka kutengeneza amani utanifuata. Ikabidi atie agizo tu hapa, maana ana namna tena. Uda akaletwa kwa mganga mmoja wa kijiji hapa. Chisom akasema huyu ndo ana nguvu za giza, nimemleta hapa, naweza kuondoka sasa. Uda akamkataza, unaniachaje hapa wewe? Fanya kila kitu ambacho mganga anakuambia, sawa? Chisom akawa amesepa. Sasa mganga akamtaka atoe kafara. Kafara gani hiyo? Mganga akasema kwanza unapaswa kuukataa mzimu. Ukiukataa tu unapoteza mali zako zote. Nipoteze mali? Kuwa makini. Cha pili, mashine yako ya magoli. Hii ni adhabu kwa uovu wako wote ulioufanya. Kosa lako kubwa ni kumtumia Chisom kama kafara. Ametoka kwenye ukoo ambao hawezi kuuawa na mtu yoyote yule isipokuwa miungu tu. Yule haujamuua kwa sababu una nguvu, ni kwa sababu alikubali afe tu ili arudi kukuharibu. Ya mwisho, kama utashindwa basi jitoe kafara mwenyewe, na ukifanya hivyo tu utapata amani. Sasa ataipata amani wapi na ashakufa? Ema akashangaa kinoma haya masharti. Ude mwenyewe hataki kabisa kurudi kwenye umaskini na kuiondoa mashine yake. Ninavyopenda kufunga magoli halafu niitoe, na kama mke wangu angekuwepo hapa nilikuwa nafikisha watoto 15 kabisa. Bahati yake tu sasa hivi yuko Marekani. Emi ikabidi ampeleke kwa mganga mwingine. Huyu mganga akasema hawezi kuwasaidia, lazima wamtafute mganga wa mwanzo. He, yule masharti yake ni magumu sana. Shida anataka kumtolea hadi mashine ya kufungia magoli. Mganga akasema hiyo ndio itaharibu miungu yote. Sasa kama miungu itaharibiwa, wanachama wote si watafirisika? Huyu mganga akawataka warudi kwa mganga wa mwanzo, wakubali alichowaambia, la sivyo ataendelea kuteseka na dada yake hatapona tena, na asipofanya hivyo anaweza kufa. Emma hakutaka kabisa Uda afanye alichoelekezwa. Kwa nini isifanye? Emma anatetea mali zake tu, hataki kurudi kwenye umaskini kwa sababu ya mtu mmoja tu. Ude kila kimwangalia dada yake roho inamuuma sana. Mawazo ni mengi yakaanza kuikuta akili ya Ude. Noma sana mtu wangu. Waliporudi kilingeni, kila mtu akatamani Ude atolewe kwenye chama, pengine haya matatizo yataisha. Mkuu alimlaumu sana Ude. Kwa hiyo mimi ndo Yona kwenye Biblia eh? Mnataka kunitoa kafara kwenye maji, si ndio? Wakamtaka aende akamtafute huyo dada ili wazungumze naye wamalize tofauti zao. Wakampa masaa 24 peke yake, na akishindwa kufanya hivyo watamuua.
Wanazidi kumchanganya zaidi Ude. Afanye nini sasa hapa? Wakati mchizi amelala, akaja Chisom naye akalala kwenye kitanda cha Ude, tena akalala karibu yake kabisa. Kisha akaanza kuimba. Ude aliposhtuka akamkuta Chisom hapa. Unafanya nini hapa? Hujamaliza tu? Hapo bado sijaanza. Nataka nikwambie tu kuwa muda wako unaelekea kuisha. Sasa hivi tu ndio kubali kila kitu ambacho unaambiwa na chifu. Ude akawa amegoma. Yaani nipoteze mali zangu na mashine ya kufungia magoli pia nipoteze? Hiyo haiwezekani. Unataka nini? Ukifa mali zako na mashine zitapotea. Una masaa 24 tu ya kuamua. Chisom akawa amesepa hapa. He, watamuua na mawazo huyu mzee. Sasa afate kipi? Kilingeni wanataka kumuua, Chisom naye anataka kumuua. Uamuzi ni wake tu. Ni masaa 24 amepewa. Leo mapema tu Emma akaja kujua nini ambacho Ude ameamua hapa. Chochote nilichoamua kikuhusu. Halinihusu vipi wakati unataka kuharibu maisha yangu? Pale pale Chisom akatokea. Emma akakimbia huyo. Chisom akamwambia Ude kuwa anapaswa aende kwa chifu anamsubiri. Ude ikabidi asepe tu. Kweli bana, mzee akawa amefika kilingeni kwa chifu. Sasa akapewa kisu ili achome kwenye chungu. Akichoma tu kila kitu kinaisha. Akazungumza maneno yake pale na nini, kisha akachoma isee. Sasa upande wa pili huku kuna kitu kikamtoka dada yake, akapona kichaa chake pale pale. Sasa alipojitazama mikononi akajikuta amefungwa minyororo na miguuni pia alikuwa amefungwa vile vile. Hajui nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Huku kwa miungu pia hali ni mbaya mno. Mkuu akapigwa radi moja kali mno, akawa amedondoka pale pale. Yani shughuli imeishia hapa ya mkulu. Kama mkuu amekufa, ina maana kilinge kinakufa rasmi na hapata kuwa na kuabudu miungu tena. Ude naye mashine yake ya magoli katembea, aliumia kishenzi yani. Sasa ataishi bila mashine yake ya magoli. Hii inaumiza eh? Si mnaona eh? Ah. Sasa baada ya yote yale, Ude akaanza kujitafuta upya tena, akawa amefungua duka lake safi kabisa. Mambo yamebadilika hapa. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Living Sacrifice. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele. Hadi wakati mwingine, bye.